Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, ulimwengu ambao wapenda habari lakini pia kujulishwa matukio tofauti na wafuatiliaji wa burudani. Tunakutana pamoja katika kujulishana na kuambiana maneno mawili matatu yanayohusu sanaa na muziki wetu kwa ujumla. Kama bado hujaungana nasi na hujaungana na familia hii, hujachelewa bado. Bonyeza maandishi yameandikwa walioandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa unaungana nasi moja kwa moja katika vipindi tofauti tofauti na habari mbalimbali zinazokujia hapa hapa Hatua TV. Lakini pia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu tunapatikana kwa jina hilo hilo Hatua TV. Moja kati ya kitu ambacho kimenisogeza karibu leo na kuzungumza na wewe ni suala zima linalomhusu Baba Levo. Kweli baba yake na Levo ana changamoto zake nyingi sana. Ana mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tushindwe kabisa hata namna ya kumtetea, lakini haipingiki kwamba ni wazi na ni ukweli kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamenyooka, roho safi, akiamua kusema anasema la kwake pasipokuwa na wasiwasi wowote. Tunafahamu kwamba jana majira ya saa 10 jioni aliachia rasmi ngoma yake ama nyimbo yake akiwa na bwana Simba, Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Nyimbo hiyo inaitwa Amen, ambayo yeye amesema si goma tu la kawaida bali ni sehemu ya sala, na ndio maana anasema amen. Anasema yeye binafsi anaichukulia hiyo nyimbo kama ni sala, na ni sala ambayo kwake ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ilifanyika muda mrefu na amesubiri kwa kipindi kirefu sana mpaka kuja kuachia. Moja kati ya sababu ambayo ameizungumzia kucheleweshwa kwa nyimbo hiyo ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake, lakini pia ni vigumu sana kupata muda wa Diamond Platnumz kwa sababu huwa anafanya vitu vingi sana na ana ratiba ngumu mno. Sasa jana wakiwa Songea, bwana Diamond Platnumz alipanda jukwani kwenye pre-party ambayo aliifanya pamoja na Baba Levo. Baba Levo alitumia nafasi hiyo kutumbuiza wimbo wake huu ambao upo na Diamond Platnumz, lakini alimsisitiza Diamond Platnumz kwamba anatakiwa kumsamehe Harmonize kwa sababu tayari hata wote wameamua kumsamehe. Hebu msikie kwanza kidogo hapa, nitakuja kurudi na wewe hapa afu tujadili kwa undani kwamba ni kwa nini Baba Levo amesema hili na analitamani kwa muda gani. Kiukweli hakuna mtu ambaye anatamani urafiki ama ukaribu wa Diamond Platnumz urejee na Harmonize kama Baba Levo. Amekuwa akisema mara nyingi, sema ndio hivyo sasa atafanyaje, yuko upande wa pili ambako na yeye ni lazima azingatie mfumo wake, ni lazima azingatie chakula yake, ni lazima azingatie nafasi yake katika mfumo mzima wa riziki, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu wanaomweka mjini. Msikilize hapa Baba Levo akizungumza.
Yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Tumeshamsamehe hata wewe Konde Boy mwenyewe, msamehe. Forgive him. Msamehe, ni kijana wako, ume mtoto wako, msamehe. Thank you.
Yes, anasikika kabisa hapo akisisitiza Baba Levo kwamba tumeshamsamehe hata wewe Konde Boy mwenyewe. Diamond Platnumz ni kijana wako, yule msamehe, umemtoa mwenyewe, hakuna namna, msamehe tu baba, inabidi umsamehe. Ni moja kati ya kauli ambayo binafsi nimeipokea very positive, sijui kwa wengine wameipokeaje, lakini kwa upande wangu mimi imekuwa ni habari ambayo ni chanya sana na iliyonifurahisha. Kwa nguvu alionayo Baba Levo kwa Diamond Platnumz, hii inaweza ikawa ni miongoni mwa maombi ambayo yanaweza kawa yamesikilizwa moja kwa moja. Nikurejeshe nyuma, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Baba Levo na mara nyingi hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akithibitisha ni kwamba yeye mwenyewe bwana Baba Levo anatamani ukaribu wa Diamond Platnumz na Harmonize urejee, kwa sababu Diamond Platnumz katika kipindi hiki yeye mwenyewe amekuwa katika wakati ambao anatamani kumaliza tofauti zake zote alizokuwa nazo na baadhi ya watu ambao walikuwa na utofauti nao, lakini pia anatamani sana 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 ifike mahali asiwe na magomvi na watu wowote. Na hii imekuja katika kipindi ambacho amesameheana na Ommy Dimpoz, Na wamekuwa pamoja katika maeneo tofauti tofauti. Walishasameheana kwa sababu hawa ndo walifanyiana mambo mengi makubwa na mazito, lakini walishasameheana ili maisha mengine yaendelee. Si hilo tu, bado Diamond Platnumz amekuwa akimaliza tofauti na baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini amekuwa ni mtu wa sala kupitiliza kwa mujibu wa kauli ya Baba Levo. Lakini Baba Levo huyu huyu ametoka hadharani na kusema kwamba Harmonize si kijana mbaya, ni kijana mzuri sana. Tena siku hizi ana hela na ni moja kati ya watu ambao pesa ikiwepo anakupa. Na kinachomfanya Harmonize aonekane mbaya kwa mujibu wa kauli na maelezo ya Baba Levo ni kwamba si kwa sababu ana roho mbaya, hapana, ila ni kijana ambaye amekosa shukurani, na hili ni jambo la kawaida ambalo linatokea kwa vijana wengi, so ni swala ambalo analihitaji ni la msamaha tu. Na akasema ikitokea Harmonize akawa tayari kumaliza tofauti zake yeye pamoja na Diamond Platnumz, hata kesho hizo tofauti zinaisha, kwa sababu kwa Diamond Platnumz hakuna shida na yeye anatamani kabisa kumaliza tofauti na watu ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa na tofauti nazo, alikuwa na tofauti nao. Lakini kwa upande wa Harmonize milango iko wazi, hata leo akisema anataka kumaliza tofauti na Diamond Platnumz basi zinaisha. Nikirejea kwa Harmonize yeye mwenyewe katika siku ambayo alizindua video ya nyimbo yake mpya ambayo ipo na Ruger inaitwa Single Again Remix, aliwahi kuzungumza wazi kabisa kwamba yeye hawezi akasusia ama hawezi akamsema vibaya Diamond Platnumz, ni ngumu kwa sababu anasema yupo kwenye game na hawezi akawaambia watu wa Mtwara kwa sababu Wasafi Festival kwa mara ya kwanza ilizinduliwa Mtwara, kwamba hawezi kuwaambia watu wa Mtwara wasiende. Hapana, watu wa Mtwara waende wanunue tickets na wakamsapoti Diamond Platnumz. Lakini watu walizungumza kwamba imekuwaje, mbona ulisema hutoenda, saizi umesema utakuwepo. Anasema ya nitakuwepo kwa sababu ile ni biashara ya mtu na inatakiwa lazima tuisapoti, kwa sababu mimi ni mwana Mtwara na pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Harmonize pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akihubiri amani mara nyingi sana, kwamba kinachowabeba wasanii wengi huko kimataifa wenzetu ni kwamba wapo wengi na wanaungana mkono kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya wanasapotiana, na kuna uwezekano mkubwa wa wao pia kama wasanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wakafika mbali zaidi endapo watakubali kusapotiana. Kitu ambacho tunakisubiri ni majibu ya Harmonize. Atajibu nini juu ya kauli hii ya Baba Levo juu ya jukwaa, akiendelea kumbembeleza Diamond Platnumz kwamba amsamee tu hata huyo Konde Boy kwa sababu ni kijana wake, amemtotoa mwenyewe. Lakini pia tunasubiri kauli ya Diamond Platnumz kwa sababu baada ya hapo hakuzungumza chochote, alicheka tu na show ikaendelea. Maybe labda usiku wa leo, jioni ya leo anaweza akatoa moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakitarajia kwamba anaweza akatoa labda hata statement ama akatoa kauli kuhusiana na ile kauli aliyoitoa Baba Levo kwamba je, anaichukuliaje, na ukizingatia Harmonize ni moja kati ya vijana ambao yeye mwenyewe amewapika na alishawahi kuthibitisha ubora wao kwamba ni vijana ambao wako bora mno mno kupita kawaida, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe anavitizama Diamond Platnumz ni uwezo wa kimaandishi, uwezo wa kutengeneza hits, lakini pia uwezo wa kuishika social media, jambo ambalo alilipanda vizuri kwa Harmonize na alifanikiwa. Wewe unahisi ni kipi kinaenda kutokea na unatamani amani iweze kurejea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.